Mtumishi wa Mungu, mimi sitaki kuwa mtu mkubwa, mimi nataka kuwa kama Ayubu. Yaani maisha yake yote anataka kuishi kama nani? Ngoja nikwambie, wewe ni mtu tofauti kabisa. Haleluya. Jina lako wala mwingine hata alianzi na A hapo. Hamna hata jina lako hata A hakuna. Hata Y haipo. Hata Ayubu hamna. Wewe uko majaribu aliyashinda Ayubu. Ngoja nikwambie, hakuna anayeita majaribu. Nani anaita matatizo? Hata kwenye maombi yenu nani aliwahi kuomba matatizo? Hata huyo Ayubu unayemsemea wewe aliwahi kuomba jaribu lolote lije? Alikuta tu kwamba huo ni mpango wa Mungu na shetani wamekubaliana. Wakasema hivi, twende tukamtest nani? Ayubu. Maana shetani alisema, Ayubu yuko mcha bure. Huyu ni mzingira. Toa sasa ule. Toa ule wigo uone nitakavyomtandika kama hajakukufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaenda, ukisoma kuanzia kule 42 kwenda mbele kule, anasema kabisa kwamba baadaye Ayubu alipata vitu vyote na watoto wake walikuwa wanakula bata, walikuwa wanakula vizuri. Weekend hii kwa kaka mkubwa, weekend hii kwa kaka mdogo, weekend hii. Yani Ayubu alikuwa hana maisha kama hayo unaofikiria kwamba sijui nitumie lugha ya huku mtaani ya maji ya maji, yani kwamba umekula kidogo umenani, hamna. Ayubu alikuwa na maisha mazuri. Sasa wewe alipoingia kwenye majaribu, usitumie majaribu yale kama mfano kwamba mimi ugonjwa huu ni wa kwetu, sisi to tunaumwaga pumu, sisi ndio maskini jeuri. Yani sisi hadi majeuri, maskini ndio majeuri eti. Haleluya. Na hao watu kanisani wasiwepo kabisa, maskini jeuri. Na kanisa liseme amina. Kanisa liseme amina. Hao watu wanaojiita maskini jeuri wasiwepo kanisani, kwa sababu Bwana amewainua. Na kama una lugha hizo, ndugu yangu, ngoja nikwambie. Kwenye Samueli wa pili sura ile 22 kuanzia mstari wa 24. Haleluya.